Kwa sababu kidole ndo kinaleta balance zaidi.
Kuliko kushika mkono.
Ndio.
Kwa hiyo ukishika mkono manake kuna sehemu utajizuia.
Kuna mishipa haitaenda huko hivi.
Okay. Na hiyo pia kwako ilitokea automatic tu.
Automatically.
Okay. Na ukishazungusha mikono hakuna shida yoyote yani ya maumivu ambayo unaisikia?
Hapana, niko sawa tu.
Unaweza kurusha mateke?
Kidogo.
Kidogo. Kwa mfano mtu akiushika huu mguu wako hivi, akisema upeleke juu, unaweza ukafika mpaka wapi?
Haufiki mbali.
Haufiki mbali. Yaani kwamba ukikaa una uwezo wa kuja huku na huku. Kae.
Tukae.
Twende. Twende kae. Nataka hiyo formula ya kukaa.
Haya.
Yeah. Ya kukaa naanzaje kukaa? Lazima nigusanishe miguu. Kwa hiyo nagusanisha hii miguu, alafu na
Lakini sasa suruali yako hii haitakuruhusu.
Suruali itazingua ubisho huo.
Ndio. Unaona mimi nimevaa hii ile.
Ndio maana wewe umevaa hiyo. Hii kidogo ina haifiki huku.
Ndio.
Haifiki moja kwa moja.
Hawa jaribu hivyo hivyo.
Tujaribu tu hivi hivi. Twende kazi, Kwa hiyo hatua ya kwanza, kwa mfano ukishaweka miguu vile, ulikuwa umewekaje miguu? Ulikuwa umeweka hivi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Miguu itabidi, alafu hivi vile vimekaa huko, yani hivi vile vimeshuka chini. Mimi kwa sababu nimevaa viatu vinazuia hapa. Nadhani naweza. Kwa hiyo huku inabidi kufike chini na kule kufike chini. Si ndio maana yake? Haya, tunaelekeza ukiwa unahitaji. Kwa hiyo alafu unanyosha mikono ambayo ni hivi. Kwa hiyo unatafuta balance mpaka huku. Kwa kama kuna sehemu ilikuwa imekaza, unaikazua, yani ile unaiachia, spring ziachie. Alafu kwa kumbe zile ambazo huwa mnafanyaga hivi sio mbwembwe. Mimi najuaga ni mbwembwe zile mzee. Kumbe zile zina maana zile. Haya, umekaa hivi. Lakini ukikaa hapa inabidi hapo usipinde, si ndio? Kwa sababu mimi nimepinda mgongo. Twende kazi. Nakuelewa? Haya, twende. Yeah. Kwa hiyo unaushika na mikono miwili. Hata mmoja. Huku kushoto kwenye mguu. Alafu twende kazi sasa. Mdogo mdogo. Twende huko. Kwa ukishaleta huko, hivi nimesoma pale pale mguu usogee, Inabidi huko. Mbona mgongo wangu mrudi nyuma? Inabidi usirudi nyuma. Kwa ukishaleta huko, unauweka hapo na unakuwa uko sawa. Kinachofuata kwa hapo umepiga umetulia na uumi mguu. Kwa hapa pia inabidi pawe pamelegea. Haya, hebu tuwekee mguu mwingine tena. Anachukua mwingine wa pili anauweka, anaugeleka juu ya mguu mwingine. Kwa hapa naweza kukuwekea chakula na ukala. Na unaweza ukafanya chochote kile kwenye miguu. Na unaweza ukasimama ukatumia mikono yako kusimama hivi. Hebu tuende kwa mfano fanya hivi. Hebu rudi kaa. Haise. Kweli? Kwa hiyo jinsi inaweza kuwa ni tatizo. Hebu shika mic yako. Hii jinsi inaweza kuwa ni tatizo.
Ndio.
Siendi kuvua. Na kwa hiyo kwa mfano mimi sijawahi kufanya mazoezi kabisa ya hili jambo.
Ndio.
Naweza nikatumia muda gani kuweza kujifunza na miguu yangu ikawa inafika huko?
Hata nusu mwaka tu unaweza kutumia.
Inaweza. Yule pale anaitwa George ana miguu mirefu kuliko kiwiliwili. Inawezekana naye kwake.
Inawezekana. Lakini kuna mwingine unamwangalia unaona huyu sasa haiwezekani kabisa.
Na kuna yule mtu ambaye ana uwezo wa yani viwango vya miguu.
Ndio.
Mesha kutadondoka huko tuletee shida. Kwenye miguu hakuna sheria. Ni kwamba inatakiwa tuwe uweze kuleta, ukuwe mvumilivu, ila lazima utaumia sana kwa mara ya kwanza.
Ndio, utaumia kweli.
Staili gani ambayo hujatuonyesha hapa ambayo labda inaweza uka freestyle tukiwa tumekaa hapa wote mimi na yeye? Ambayo hujatuonyesha.
Style ambayo naweza kufanya.
Moja ambayo hajatuonyesha ambayo anaweza akatupatia hapa akatuonyesha nayo. Yaani moja tu ndogo rahisi ambayo tumekaa hapa ambayo unahisi mimi naweza nikaiweza.
Hiyo tu labda ndio kuonyesha huyo tu rahisi.
Nimevaa viatu wewe uweze ukaiweza mimi nisiweze. Ha? Hiyo. Kwa hiyo kwa mfano hapo ulivyokaa. Bana ndugu zangu, mnavyoona anaitwa Zipporah, ana uwezo wa kunyurumbua au kufanya mwili wake ukapinda pinda, ukajigeuza geuza vile ambavyo yeye anataka. Kwa huyu sisi miili inatuendesha kwamba tembea, piga hatua 1, 2, 3, nenda uani, toka nenda kale, ukirudi kalale. Ila huyu anaweza kuendesha mwili wake yeye mwenyewe kwamba nataka sasa hivi ukae hivi, ukae hivi, ukae hivi, ukae hivi. Unakimbia mbio eh? Mbio unaweza kukimbia.
Mazoezi nafanya kidogo, ila sijawahi kushiriki.
Unafanya mazoezi kwa ajili ili usine, kwa sababu ukinene, kwa mfano mdada mwenye tumbo kubwa anaweza akatoboa kweli hii hali.
Unajua hii saa nyingine kama ni genetics.
Yeah.
Hata ukiwa na tumbo kubwa unaweza kufanya.
Unaweza ukafanya. So wewe, ila wewe huombei kunenepa.
Ndio. Ndio pia hivyo.
I say, huyu ilibidi tuletee na wenzake pia wengine, uongo? Kwa sababu nimeenjoy sana. Nimepata burudani ambayo imesababisha akili yangu yote ya weekend hii. Stress zote kumalizika kwa kiwango kikubwa sana. Nikimtazama Tony hapa hamna kitu ambacho nakiweza. So tuambie, inabidi nini kifanyike ili muweze kuonekana?
Tunahitaji platform kama hizi za kwenu hapa. Watu ambao mnaweza kuelewa vitu kama hivi na kutusaidia kuwa tayari kumsikiliza mtu na kumuona anaweza kufanya nini. Pia hiyo.
Okay.
Maana kuna watu yani anakuwa kama anafikiria anaweza kufanya au hawezi. Au labda atatupotezea muda, unajua vitu kama hivyo. Au labda hawezi tu labda. Yani mtu anafikiria hivyo alafu anapotezea tu. Itakuwa hivyo.
Bana, Alhamisi ni marudio ya Shangweka eh? Kama ndo umechelewa show sasa hivi, basi ni kwamba utaweza kuona pia kile ambacho tumeonyeshwa. Hiyo ni
Choreography.
choreography. Kwa wewe jina gani la kitaalamu ambalo unaitwa?
Ndio. Mimi najiita Melanin Miracle.
Melanin Miracle.
Ndio.
Na hii sanaa unayoifanya kwa mfano, si utangazaji, mimi ni mtangazaji. Choreography, wewe ni nani? Ni choreographer au?
Choreographer.
Choreographer.
Ndio.
Bado kwa tulikuwa na choreographer. Yeah. Noma sana. Kwa mfano mtu akikushika, kumbe akikushika mkono, si nitakupiga leo, unaweza kujizungusha hivi ukajikuta tayari umeshajitoa.
Ndio.
Karate umecheza kidogo?
Hapana.
I say.
Sijacheza.
Noma sana. Turudi tukae bwana, turudi tukae. Ni hatari sana. Kila mtu jamani, uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Na vile tunavyoweza kuishi ulichobarikiwa, mimi nimebarikiwa kuongea tu. Hayo mengine hata siyawezi. Ila ndugu yangu yeye ni kwamba amepewa bahati ya kuweza kuchezea mwili wake na amezaliwa hivyo. Lakini pia ametupatia kwamba inaweza ukafanya, na mwisho siku ni kwamba ukafanya mazoezi. Hususan nadhani ukiwa kuanzia mdogo mdogo ukapenda hivi vitu kufanya, inaweza ikawa rahisi kwa sababu mifupa yako inakuwa haijakomaa. Sisi mengine mifupa ya huku kuishi na hii mambo ni mengi, si unajua tena.
Unaweza uvunjike tu hapa bure.
Nikivunjika tena kuungwa siungwi. Muda mwingine mtu kashafanya mambo yake, miguu imetepeta.
Ndio.
Unajua?
Maana kuna mwingine aliniambia nikijaribu mimi wakanilaze tu Benjamin pale.
Wasipoteze muda. Noma sana. So Instagram utumia jina gani?
Natumia jina la Melanin Miracle.
Aina kuweka kuacha nafasi wala chochote kile.
Haina.
Melanin Miracle.
Miracle.
Okay.
Na Facebook, Twitter au sehemu zingine mtu akitaka kukupata yani.
Kwa saizi niko Instagram.
Uko Instagram tu.
Ndio.
Na clip zako unaweka kule au inakuwaje?
Naweka kule Instagram.
Okay. Show zako sio gharama sana. Sisi tukakuta kwenye show tukajuta.
Hapana, hata sio gharama.
Yeah.
Ndio.
Haya bwana, mimi niseme asante kwa kuja. Nadhani ukiwa na jambo lingine tena la kipekee nadhani utatuambia bwana sema leo nakuja bwana kuonyesha hii au tunakuja na wengineo pia kuja kuonyesha hii. Itumie Dodoma TV kama nyumbani kwako saa yoyote ukiwa na jambo lolote. Nimefurahi sana kuweza kukufahamu na nimefurahi sana kukutanishwa na kipaji chako. Ni noma sana. Mimi nimesha sana najitolea nitakuwa brand ambassador wako.
Nimefurahi pia.
Au sio?
Ndio.
Yeah, so ZIPORRA, ila unaweza kumcheki Instagram kwa kuandika Melanin Miracle ndo alitumia. So na ametoka ni amegraduate kwenye graduates ambazo zimefanyika hivi juzi kati hapa. Yeye alikuwa ni mwanafunzi chuo cha UDOM. So sasa hivi yuko huru saa yoyote, hakuna cha mitihani wala nini. Lolote unataka kusema ambao tumelisahau?
Nachotaka kusema ni sapoti
Yeah.
ya watu. Pia kama trainer atakuwepo atakayeonekana, pia nakaribishwa kunisaidia katika training zangu ili nifanye makubwa zaidi.
Okay. Yeah, okay.
Ndio.
Unahitaji kuongeza ujuzi zaidi. Kwa nini sanaa gani umesomea? Unasema umesomea sanaa.
Sanaa niliyosomea ni fine arts and designing. Kwa hiyo ni vitu vingi vya sanaa vimejumuishwa humo.
Kuimba nini?
Kuimba, kuchora,
Okay.
utangazaji kama hivi.
Okay.
Ndio.
Kwa unaweza kuchora hii?
Ndio, naweza.
Mimi naweza kanichora.